Baada ya uchovu wa kutwa nzima leo, tafadhali hebu nipe dakika chache ni kuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Tanzania. Na kwa siku ya leo upo nami Godfrey Kazinja. Pepo zikana zikivuma kwa kasi ya zaidi ya kilomita 40 kwa saa katika mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, hivyo kusababisha kuwepo na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika ukanda huo. Ni vyema wale wanaopenda kukaa katika fukwe za bahari na watumiaji wa bahari hususani wavuvi, mnashauriwa kuchukua tahadhari stahiki. Viashiria vya mvua vinaonekana kusogea katika maeneo ya baharini na maeneo mengi ya nchi yetu yanaonekana viashiria vya mvua kuendelea kupungua. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi, ili hali katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho katika maeneo ya Arusha pamoja na Kilimanjaro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache, huku mkoa wa Manyara ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Kagera na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Simiyu kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Hali kama hiyo pia ya ukavu inatajwa pia kujitokeza katika mkoa wa Kigoma, Katavi pamoja na Tabora. Hali kadhalika hali hiyo pia ya ukavu inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na Morogoro. Mpenzi mtazamaji, kwa upande wa nyanda za juu kusini magharibi ikihusisha pia na mkoa wa Ruvuma, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika hali kama hiyo pia ya vipindi virefu vya jua inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Upande wa pwani ya kaskazini, katika kisiwa cha Pemba pamoja na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kadhalika katika mkoa wa Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa usiku wa leo hatuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.